Okay, asante sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, waziri wetu wa mambo ya usalama, Waziri Kipchumba Murkomen, magavana walio hapa, viongozi wote na wananchi wa Segor, wananchi wa West Pokot. Kolot Jeiso, Karama Chakwa, kataka kwa president, abarune moren jobo tutam, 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 tutam. Asante sana. Chinyo mengeta achawe ronasia Chemitei, Senator Murkutin Nyotai nebo Baringo. Mimi nimekuja hapa ili tuweze kumkaribisha rais kiongozi wetu wa Jamhuri yetu ya Kenya. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama macounties ya hapa Kerio, kuanzia upande wa Turkana, hapa West Pokot, Baringo, Samburu, sisi tunakushukuru kwa ile mambo umetekeleza, mambo ya usalama. Kwa mara ya kwanza tangia wakati wa independent, tangu Kenya yetu iweze kupata uhuru, sisi tumeweza kupata rais ambaye anaelewa hii mambo ya usalama ambayo imetutatiza kwa miaka mingi. Wewe umetuchagulia, umetuwekelea waziri wa usalama mtoto wa hapa nyumbani Murkomen, ambaye anaelewa kabisa hii mambo tatizo ambayo tumeweza kupitia. So Your Excellency, sisi kama watu ya Baringo na counties yote Turkana na West Pokot tumeweza kukaa chini na kutizama na hatujapata faida yeyote ya mambo ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu imekuwa hasara kwa mtu ameibiwa ng'ombe na yule mtu pia ameiba ng'ombe, imekuwa ni hasara kwake. So sisi tumekaa chini na tumekubaliana kama jamii sote, sisi tutaishi kwa umoja na mapendeleo na pia tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo ya nchi yetu. Mwisho, Your Excellency, kule nyumbani mahali mimi natoka, wewe umetufanyia mambo ya usalama na tumekaa tumeishi kwa amani, lakini jana usiku kuna mambo ambayo yameweza kutokea, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Baringo, mimi kama senator wa raia, nitaenda nizungumze na wananchi, niweze kufanya public participation, nisikize maoni ya wananchi na niweze kuwasilisha ofisi ya waziri wetu Kipchumba Murkomen ili afikishe kwako, kwa sababu yeye ni mtu yako ya mkono. Mimi nakushukuru Your Excellency kwa ile mambo mengi ambayo umetufanyia, na kule Baringo sisi tunasema mambo ni two term, na hapo West Pokot mnasema namna gani? Hebu nione kwa mkono. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Basi Your Excellency, mwisho kabisa nataka tu nitambulishe watu wenye wako hapa ndio niweze kuita Mheshimiwa Governor. Upande ule tuko na Mheshimiwa Kalege, msimama tu hapo uliko Mheshimiwa Kalege kutoka Pokot South. Tuko na chairman ya Sports Kenya Mheshimiwa Mark Lomunokol yuko hapa. Tuko na Ambassador Tegla Loroupe yuko hapa. Tuko na Ambassador Lila Tomi Tomi yuko hapa, nasikia najua waziri atawatambulisha baadaye. Tuko na James Teko aliyekuwa PS wetu hapo. Tuko na Mheshimiwa Losilian yuko hapa, ni Board of Directors wa NTSA. Tuko na Mheshimiwa Kapelsiwa hapa, ni Board of Directors National Mining Corporation. Tuko na Mheshimiwa Nangole alikuwa mjumbe wa Kacheliba. Tuko na Mheshimiwa Lotodo alikuwa mjumbe wa Tiaty. Tuko na mheshimiwa alikuwa waziri wetu Mheshimiwa Poisho yuko hapa pamoja na sisi. Yuko na Mheshimiwa Chepkor yuko na sisi hapa, alikuwa first women rep hapa. Tuko na mheshimiwa kutoka Uganda yuko pia pamoja na sisi hapa. Alafu tuko na Mheshimiwa Kiyonga. Kiyonga pia ni mheshimiwa kutoka upande wa Uganda. Alafu tuko na chairman ya North Rift Waterworks Professor Lonyangapuo yuko hapa. Bas. So mheshimiwa, sawa sawa, utapewa nafasi na mheshimiwa governor. Utapewa nafasi na Mheshimiwa Governor Kachapin. So Mheshimiwa Rais, nataka niseme ya kwamba kuna mtu amekuja sehemu hii na akaongea na watu kuhusu mambo ya maini.